Tumeshaandika andiko maalum, tumeshaliwasilisha wizarani kwa ajili ya kutafuta financer, na mradi ule utakuwa na uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 75 kwa kila siku, na mahitaji ya jiji la Mbeya ni lita milioni 60 kwa siku. Kwa hiyo mradi ule tu utakuwa una uwezo wa kusevu kwenye jiji la Mbeya kwa 100%. Kwa hiyo tutakuwa na maji lita milioni 75 kwa siku plus lita milioni 40 mpaka mita milioni 48 plus lita milioni 3. Kwa hiyo tutakuwa na access ya maji zaidi ya lita milioni 44. Kwa hiyo tutakuwa tuna uwezo wa kuwapa hata majirani zetu kama wakazi wa Inyala, kwa sababu pako karibu hapa, Itewe na maeneo mengine. Pia tutakuwa na uwezo wa kupeleka maji mpaka Mlowo, mpaka Tunduma. Maji kwa wakati na kulipa zote. Ni kwa nini tulipie bili za maji? Watendaji, ni kwa nini tulipie bili za maji? Tunalipia bili za maji kwa maana yafuatayo. Maji kama mnavyojua yanatoka kwa Mungu, yanatoka kwenye mito milimani huko, yanakuja mjini kwa ajili ya matumizi. Ili yaweze kufika lazima yapite kwenye miundombinu. Ili uweze kupata miundombinu hii ambayo ni mabomba na kadha wa kadha, lazima uyanunue ili uyatoe hayo maji, kuyatoa huko uyalete hapa mjini. Lakini pia ili uyaweze kuyaleta lazima uyafanyie matibabu, kama nilivyosema kwamba tunayapeleka kwenye hospitali ndogo ambayo sisi tunaita hospitali kwa sababu tunafanya matibabu ya maji, lakini ile ni hospitali ya maji, sio hospitali ya binadamu. Pale pana miundombinu, pana madawa ambayo tunayatumia. Kwa hiyo ili uweze kuyapata madawa haya lazima uyanunue. Na mkumbuke kwamba haya madawa hayatengenezwi Tanzania, yanatoka nje. Tunayanunua haya madawa kwa gharama kubwa sana. Kwa data za jana, kilo moja ya aluminium sulfate inauzwa 8,500 na kila siku tunatumia dawa kilo 35,000. Kwa hiyo kwa wale ambao kidogo wana calculate, unaweza ukajua ni kiasi gani cha dawa na fedha ambacho kinahitajika kwa kila siku. Lakini dawa ya klorini ni kila siku tunatumia zaidi ya kg 18, na kg moja inauzwa shilingi 3,500. Kwa hiyo unaweza ukajua ni kiasi gani cha dawa kinachotakiwa. Sasa basi, ili upate hayo madawa lazima uyanunue. Fedha unatoa wapi? Fedha lazima zitoke kwenye ulipaji wa bili za maji. Ndugu zangu ni watendaji pamoja na watumishi wenzangu, sisi mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Mbeya ni mamlaka ambayo iko group A, inajitegemea vitu vyote 100% kuanzia mishahara pamoja na uendeshaji wa mamlaka, na inaendesha mamlaka kwa kutumia hizo hizo bili. Kwa hiyo ndio maana tunataka wateja wetu mlipie bili ili tuweze kupata fedha kwa ajili ya kuendesha.
Kwa majina naitwa Jumapili Mwasenga, ni afisa mtendaji wa kata ya Ruanda, lakini wakati huo mimi ndiye mwenyekiti wa maafisa watendaji wa kata jiji la Mbeya.
Ndio.
Kuhusu mamlaka ya maji kutuita sisi kama watendaji, naipongeza sana mamlaka. Wameonesha kututhamini, wameonesha kutujali, lakini wameonesha kuhitaji ushirikiano wa karibu, kwa sababu sisi kwa kawaida ndio watawala kwenye maeneo yetu, ndio tuna watu wengi. Kwa hiyo kitendo cha mamlaka kutuita na kutushirikisha ili tuweze kuongelea changamoto na mafanikio yaliyopo kuhusiana na mamlaka ya maji ni kitendo cha uzalendo. Tunampongeza sana mkurugenzi wa mamlaka ya maji na tumuombe kabisa isiwe mwisho, iwe leo ni mwanzo, aendelee kutushirikisha. Tunapambana na changamoto nyingi ambazo kwa kushirikiana na sisi na wao tunaweza tukapata ufumbuzi wa haraka. Kwa mfano changamoto ambazo zipo kwenye mitaa ambayo leo tumekuwa tumeshirikiana. Mamlaka ya maji kwa upande wa chemba, hasa upande wa maji taka, hali si nzuri, hali ni mbaya kwa sehemu kubwa ya halmashauri yetu ya jiji la Mbeya, Kama ambavyo tumekwisha kujadiliana naye na hatua ambazo ameonyesha kwamba anazichukua, tunampongeza sana kwa sababu sisi ndio wadau kule muhimu. Tumeshajua kwamba kuna hatua zinaendelea.
Hivyo kama mamlaka ya maji tunaomba msaada huo, waje watuletee maji ili kuepusha shida hizo. Kwanza moja ni kuongeza kipato kwa idara ya maji, pili ni kuwaletea kwa ukaribu wananchi maji ili wasiendelee kupata tabu ya maji katika kata ya Mwakibete.